Always, siku zote mapenzi yapo, unajua. Mapenzi yapo tu, yani kila siku, day after day mapenzi yapo na yatazidi kuwepo na hayawezi kupotea.
Anampenda huyo.
Mpenda sana, nampenda kupita maelezo. Lakini uko makini sana.
Lakini
Mpenda ila si unajua mambo mengi.
Yaani haikuwa official kuviweka vitu hadharani, lakini nahisi maswali ni mengi sana, but yule ndo dream girl wangu.
Wazee.
Dream girl.
Yeah.
Mpaka sasa hivi umefikia wapi?
Yeah. Tuko poa tu. Yeah. Vitu vinaendelea.
Yaani huyu yani huyu, yani unaambiaga mwanangu umevunja rekodi yani.
Valentine wako.
Kuna watu madream girl wao wakiwa kina Rihanna.
Okay.
Ah, mapenzi hayajifichi bwana.
Sasa ndugu yangu mimi namsaidiaga hata moyo wake sometimes najitahidi kuuzuia. Bwana subiri mambo yatafikia tu.
Anapenda kupitiliza.
Mapenzi kweli yapo. Mimi na mimi simlaumu mtu kwa akipenda. Huwezi jua. Unaweza kama ukampenda mtu na asikupende lakini bado unampenda. Si ndio?
Sawa sawa.
Na unaweza mtu asikupende au akakupenda wewe ndio hivyo. Au wote mkapendana. Au haelewi kwamba huyu ananipenda kiasi gani akajua labda ananiongopea wana. Simeelewa?
Sawa sawa.
Unajua unaweza kumpenda mtu afu yule mtu anaamini kama uko unampenda.
Yeah, inatokea.
Sasa kwa hiyo muda mwingi anakuwa anakukwepa kwepa yuko hivyo, anaona yule bwana tazingua bwana yule yule atataka kunisaula tu. Anisaula one mambo asepe.
Yeah, atembee.
Atembee, lakini kumbe mtu analala anaota, hata sometimes usiku anaita wopa. Kwa hiyo haki ya Mungu, kwa hiyo sasa unabaki low.
Ah.
Kwa unabaki low. Haya bwana, mimi naachaga.
Kipindi ni Mtukati kinachokujia kila siku ya Jumatatu kupitia Global TV Online. Unaweza kutufuata kupitia www.globaltvtz.com, lakini pia unaweza kutembelea www.globalpublishers.info. Natambua kwamba haya yote yanakujia kwa udhamini wa Global Publishers, wachapishaji wa magazeti pendwa wanaotoka siku tofauti tofauti za wiki. Nazungumzia Wazi, Amani, Champion, haya yote yanakuwa yanatoka siku tofauti tofauti za wiki. Labda ulikutana vipi na Jacqueline Wolper?
Na Jackie
Subiri nikumbushe siku.
mimi ndo nilimtafuta of course.
Yeah.
Yeah, unaelewa? Nilimtafuta lakini nilimtumia ndugu yangu kumpata. Na time nyingi alikuwa ananisikia mimi nikiwa naongea kwamba nampenda sana huyu mwanamke. Since namuona kwenye gazeti, wapi, kwenye mamovie, yani napenda the way alivyo. So akawa anajua, lakini sometimes kuna siku alinisurprisisha mimi. Alimtafuta yeye, akaonana naye, wakaongea, then akaniita mimi. Mimi kuna sehemu nilikuwa nipo, akaniita. Nilipokutana naye just like wow, namaliza hapa hapa. Yeah, of course nikamaliza.
Na ukamaliza.
Yeah, kwa sababu huyu jamaa nilimtoa Kariakoo.
Aha.
Alikuwa ameenda duka. Ameenda kuchukua bling bling. Sasa mimi nikakutana, mimi nikamtafuta Jack, nikakutana naye mimi. Kwa sababu Jack kuna kipindi muda kweli yani kabla haja kuwa Jack Mop.
Jacqueline, okay.
Kwamba nilikuwa na mazoea fulani yani kama dada hivi, unaelewa? Kwa hiyo kuna mtu ambaye alikuwa yuko karibu yangu mimi, yeye ni mdogo wake. Unaelewa? Sasa nikamtafuta akanielewa, akaja pale. Kuna sehemu tulikutana. Nikampigia huyu jamaa. Kwanza mimi nikaanza kumwambia Jack, kuna rafiki yangu namjua. Yule anaitwa Fred Wine. Nampata. Da, anakupenda sana. Na ni moja kwa moja nikamwambia tu anakupenda sana.
Akasema
Akasema nini? Akasema jamani, nikamwambia hapana bwana. Kwa nini ushangae? Kwani mapenzi mtu akikupenda unashangaa ni vibaya?
sio vibaya.
Umpenda mtu sio vibaya. Akanambia muongo, nikamwambia kama muongo ni muite hapa. Muite. Kweli bwana, nikampigia jamaa, bwana njoo bwana. Niko na Jack Nopa. Toka hapa. Uongo mke. Nikamwambia kweli njoo. Niko na Mungu jua usizingue. Mjue niko duka, nikamwambia tu jamaa kaacha kununua nguo. Mimi yani speed sidhani kama hajachukua boda boda. Ulichukua boda boda? Alikuwa amechukua boda boda bwana. Nikawa sasa mimi nikamwona kwa mbali yule, nikamwambia, nikampigia mimi nikamwambia baba ya boda boda wako umalizia na huko huko. Ishia huko huko ya boda boda.
Ya moja.
Mchukua hata taxi kwa pembeni hapo ndio. Njoo nayo. Maana mtoto alikuwa amekaa pale tumekaa naye. Umeelewa? Njoo bwana. Jamaa kweli kafanya hivyo hivyo kashuka. Lakini kushuka ndugu yangu unamuona kabisa huyu ana confidence yule. Pale confidence. Ndio anamuona huyu hapo kweli. Nikamwambia bwana huyu hapo. Jamaa kumwangalia kacheka. Hujambo? Sijambo vipi? Jamani nini?
Kajifanya kidume pale. Kweli jamaa akakaa pale na wakaanza kupiga story, sijui wenyewe hapa sasa hapo ndio ilipoendelea. Mimi nikawaachia hapo.
Yeah, okay. So labda swali cha kwanza ambacho ulimuuliza Jack ilikuwa ni nini ambacho ulitaka kujua for the first time umeonana naye?
Mwisho
Utataka kujua nini wakati mimi nishamfuatilia Jack?
Nasema cha kwanza ambacho siku hiyo jamaa kakukutanisha naye. Ulivyokaa tu pale afu ile neno la kwanza lilikutoka ni nini?
ulimwambia nini?
Nimempa sifa zake, nikagonga mlango nikaingia.
Yeah.
Akanikaribisha. Of course, that's safari kaanzia hapo.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo alirespond moja kwa moja.
Mpaka mtu unakuwa naye manake tayari
Aliogopa, ujue huyu ina maana alivyoingia pale. Jinsi mtu, unajua kuna mwanamke mwingine anashangaa au anaogopa jinsi unavyomuingilia, anaona nikisema nimkatalie ninaua.
haustaki
Naweza nikaua huyu kijana. Bora.
Inaonekana kabisa ile.
Huyu mbona kaingia? Inabidi nani ndio hivyo tu kama alivyokuambia lazima okay, kaambia poa poa. Tutajua kinachoendelea.
Okay, labda mipango yenu sasa, mmeshakuwa girlfriend and boyfriend, mna mipango gani baadaye?
bado.
To.
Kila kitu kitaeleweka kwa sababu dunia ina siri. Yeah, of course, kila kitu kitaeleweka.
Huyu jamaa anamwambiaga vipi? Mimi namtania, mimi si rafiki yangu, si kama ni ndugu. Naambia baba, sawa unapenda sana ndio. Lakini yule mtu Nikamwambia baba subiri kwanza watu ushauri yako. Alafu vile vile akanambia mke mimi sikubali. Unajua mwanzo akwambia hata akiwa mzee yule. Yeye anakuambia hata mke akiwa mzee mimi nitamuoa hivyo hivyo. Sasa mpaka mtu anafikia hatua hiyo unamwambia aje? Mwambia basi. Huyu kawani huyu anakoma naye mpaka hata we bibi. Yeah.
Bana, sisi tukutakie all the best, kila la heri katika mahusiano yako.
Muoneni hivyo hivyo.